Ndiyo umetubia kwa Allah. Je, umedumu kwenye mstari sahihi? Ndiyo umerejea kwa Allah. Je, umedumu kwenye hiyo hali nzuri ambayo uliokuwa nayo? Tunaelekea ndani ya mwezi wa Ramadhani, tunahitaji tuyaone mabadiliko ya kudumu. Allah subhanahu wa ta'ala anataka aendelee kukuona namna unavyojiandaa hivyo, kuwa mwema na mzuri, kuwa mwema na mwenye kumwabudu Allah. Allah anataka aendelee na kuona hivyo, wema wako uendelee baada ya tauba yako. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana, ule uovu ambao uliufanya ufuatishe na mema. Fanya mazuri, fanya mazuri, kwa sababu huko unapoelekea ndipo ambako safari yako ipo, ndipo ambapo usafiri wako upo, na hakuna ambaye anajua ni lini. Kumbe inabidi ujiandae kwa wakati wowote ule. Almautu yati baghtatan, kifo huja ghafla bila kujua, haujui ni siku gani, haujui ni wakati gani. Allah anawataja wenye kumuhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wanakesha kwa ajili ya Allah, wanarukuu na kusujudu kwa ajili yake, bimaana wanatekeleza ibada ya swala. Al-amiruna bil ma'rufi, wanaamrishana mema. Hawa ndio waja wa Allah wenye kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kutubia kwako, fanya kazi ya Allah, waamrishe wengine wafanye mema, wakumbushe wengine warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Annahuna anil munkar, wanakataza mabaya. Yule ambaye analifanya baya hatomwacha, atamwambia na kumkumbusha hili ambalo analifanya sio, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walhafidhuna lihududillah, na ni wale ambao wanahifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio wenye kutubu, wametubia toba ya kweli. Baada ya tauba yao wameyafanya mema, wamemshukuru Allah na kumuhimidi, wameswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wameamrishana mema na kukatazana mabaya. Hawa ndio ambao wametubia toba ya kweli, wametubia toba iliyokuwa nzuri, toba ambayo Allah anaipokea na kuikubali. Wewe ambaye unatubia leo unafanya, kesho unarejea kwenye ile hali, mja wa Allah, alafu unaendelea kuomba Allah nijalie mwisho mwema. Fanya sababu, endelea kufanya sababu, fanya sababu. Allah hakutaka tuendelee tunalea mikono, hapana. Allah alitaka tumuombe alafu tufanye sababu. Fanya sababu, yaliyopo nje ya uwezo wako Allah hatakulaumu kwayo, lakini yale ambayo ulikuwa unaweza kuyafanya lakini uvivu wako wala haukutaka kuamua kuyafanya, andaa majibu ambayo utakayoyajibu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wabashiril mu'minin, na wabashirie bishara njema hao waaminifu. Allah anasema kuwa hao ni wacha Mungu, hao ni waaminifu ambao wametubia kwangu mimi Allah na wakaendelea kuyafanya yaliyokuwa mema, wakayafanya yaliyokuwa mazuri. Wape bishara njema, hakika hao ni waaminifu. Jitazame, bali linsanu ala nafsihi basira, mwanadamu ni shahidi wa nafsi yake. Jitazame, hivi wewe baada ya kurejea kwako kwa Allah, hivi kurejea kwako kulikuwa ni kwa ukweli au ilikuwa tu ni maske tu unafanya? Hivi kurejea kwako kwa Allah ilikuwa ni kunatoka ndani ya nafsi yako au kuna mambo ambayo ulikuwa ukiyalenga? Rejea kwa Allah ukweli kabisa, rejea kwa Allah kiuhakika, rejea kwa Allah kwa moyo mmoja, ubadilike. Umeamua, badilika, hakuna ambaye atakayekukataza, na Allah anapenda wale ambao wanaorejea kwake. Rabbul Izzati wal Jalal, Allah amewapa hiyo sifa ya uaminifu. Walaqad amarakumullahu bitauba, na Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisheni muweze kutubia, muweze kurejea kwake na mfanye toba ya kweli. Wa wa'adakum bi an yatuba alaykum, na Allah tayari ameshatoa ahadi kwenu ya kuwa atazipokea toba zenu mkirejea kwake.
Allah hatazami ukubwa wa machafu uliokuwa nayo, Allah hatazami wingi wa madhambi uliokuwa nayo. Maadamu umeamua kurejea kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupokea bila ya shaka. Kuna yale ambayo ukiyafanya binadamu hawatokutazama, kuna yale ambayo ukiyafanya binadamu hawatokupokea, lakini Allah yupo tayari kuzipokea tauba za wale ambao wanarejea kwake, wale ambao wanatubia kwake, lakini warejee kwake ukweli wa kurejea, lakini watubie kwake toba iliyokuwa ya kweli. Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshawaahidi hilo, wayaj'alakum min ahli alfalah, na Allah ameshawaahidi ya kuwa mkirejea kwake, mkitubia kwake, atakujalieni nyinyi muwe miongoni mwa watu ambao waliofaulu. Anasema Rabbul Izzati wal Jalal, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba iliyokuwa ya kweli. Hii ni amri ya Allah na kuamrisheni mrejee kwake na mtubie kwake. Rabbul Izzati wal Jalal, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha hii tauba turejee kwake, kwa sababu yeye ndiye ambaye anazipokea tauba za waja wake. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye Ghafurur Rahim, yeye ndiye mwenye kusamehe na mwenye huruma. Lakini ni wangapi ambao wameyachukua maamuzi wakaazimia kurejea kwa Allah? Ni wangapi ambao tayari wame